Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya ngoma mpya ya Alikiba kutoka inaenda kwa jina la Jealous ambayo ameshirikiana na Mayorkun kutokea kule nchini Nigeria. Ni ngoma ambayo imeweza kuweka rekodi na kuweza kumpita hata simu wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kutoa ngoma yake ya Iyo ambayo yenye mahadhi ya kule South Africa ama piano. Sasa ngoma hii imeweza kumfikia Tanashadonna Oketch, ameweza kuisifia kwa staili tofauti na kuweza kuipigia saluti ya kwamba Alikiba pamoja na Tanashadonna Oketch walisha kushirikiana katika ngoma moja huko kipindi cha nyuma, na inasemekana kabisa kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja kutokea hivi karibuni. Sasa ni kwamba ngoma hiyo kuweza kuipiku Diamond, ngoma ya Diamond ni kwamba imeweza kumfanya Tanashadonna Oketch kuweza kujisikia vizuri, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kufurahishwa, na pia inaonekana kabisa kwamba kuna ukaribu kati ya Kings Music na Tanashadonna Oketch, ambapo aliweza kushare video ambayo ikionyesha kuna kionjo kipya na mtu mzima Tommy Flavour. Hii ikiashiria kabisa kwamba ana appreciate kazi za Kings Music, na inawezekana kabisa kwamba kuna ujio wa ngoma mpya kati yake yeye pamoja na lebo hiyo ya Kings Music. Kwa hiyo inawezekana kuna msanii mmoja wapo ambaye atakuja kufanya naye kazi siku za hivi karibuni, lakini pia hata 254 wameonekana kufurahishwa na kitendo cha Alikiba kuweza kufanya vizuri katika ngoma hiyo. Na nikukumbushe tu ni kwamba Tanashadonna Oketch naye pia ni msanii, kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kwa hii celebration ya mashabiki wa Alikiba kuweza kufanya vizuri, inaonekana naye pia imewezekana kumfurahisha kwa sababu naye pia anatamani kufanya kazi na mtu mzima Alikiba na pia kuweza kufika mbali. Kwa hiyo kuweza kuisifia ngoma hiyo, ameweza kushare kipande akiwa kuna kionjo ambacho inawezekana kabisa kwamba siku za hivi karibuni atakuja kutoa ngoma mpya na mtu mzima Tommy Flavour. Kwa hiyo inawezekana mazungumzo yakawa yameenda vizuri, lakini pia inawezekana kabisa Tanashadonna Oketch anataka sasa hivi kuja kuteka soko, kwa sababu tunajua kwenye album yake anataka kuweka ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo ladha tofauti inawezekana kabisa kwamba akaja kufanya kazi kubwa, na inawezekana katika albamu yake kuja kufanya kazi na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana hapa Afrika Mashariki. Sina mengi ya kuzungumza, wewe kama shabiki una yapi ya kuzungumza na unalipi la kutoa maoni yako? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia uta drop comment yako hapo chini ili twende sawa, uniambie ni jinsi gani ambavyo unaona kwamba Alikiba kuweza kufanya vizuri. Je, inawezekana na impact gani katika mziki wa Tanashadonna Oketch? Tukutane katika update zijazo.